Ningependa tuongelelee kuhusu the love of God. Hiyo ndio imekuwa theme yetu ya Impact Week, na mambo ya Mungu ni ya kushangaza sana, kwa sababu kabla tufanye mambo ya Impact Week, wakati niliambiwa tarehe ya leo utasimama kuhubiri, nikakuja nikaomba na nikapata hiyo theme ya the love of God. Na wakati tulikaa chini, wakati nilikuja kuangalia pia theme ya Impact Week ikakuwa imefanana, na tumekuwa tukiongelelea tangu asubuhi, tumesikia the love of God, the love of God. And that is why today our first key verse ilikuja from the book of John 3:16 to 17. Tunajua upendo wa Mungu, tumesoma that verse of John 3:16 that the Lord God loved the world so much that he gave his only son, that whoever believes in him should not perish but have eternal life. Because the love of God is not self-centered. Mungu alitupenda sana hata kabla wewe mwenyewe hujaumbwa, hata kabla wewe mwenyewe hujakuwa vile ulivyo, Mungu alikupenda kiasi cha kwamba alikubali kupeana mwana wake wa pekee ambaye ni Yesu Kristo akafa msalabani, ni kwa ajili yako, kwa ajili yangu na kwa ajili ya sisi wote, ili kwamba yeyote atakayemwamini hawezi potea, bali atakuwa na uzima wa milele. Na uzima huo huo tunang'ang'ania, tunajikaza, tunatia bidii, ndiposa mchana wa leo huko katika kanisa lake ni kwa sababu ya huo upendo wa Yesu. Upendo huu wa Yesu inafika, inasambaa huko nje na pia ina draw watu ndani ya Yesu. Bwana asifiwe. Na kwa sababu sisi ndiye Mungu ametuita ili tukakue barua inayosomeka ni kwa ajili yake. Yesu alikuwa ulimwengu miaka 2000 zilizopita. Na sasa wewe ndio umebaki kuwakilisha Yesu. Wewe ndio umebaki kuwakilisha huo upendo wa Yesu. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema sisi ndio barua ambao tunafaa kusomeka, tuonyeshe huo upendo wa Yesu. Bwana asifiwe. The characteristics of God's love. Upendo wa Yesu iko na characteristics kadhaa, na sisi kama Wakristo tunafaa kubeba. Biblia ikatuambia in the book of 1 John 4 verse 16 yenye tumesomewa ya kwamba whoever mwenye ako na upendo, Mungu ako ndani yake. Sisi kama Wakristo tunakaa aje? Tunafaa tukae na upendo wa Yesu. God loves us so much to an extent of paying dearly for our sins with the life of his own son Jesus Christ. When you love someone, you are willing to give to the point of self-sacrifice. Mungu alikupenda sana, akakubali kupeana ule mwana wake wa pekee. Inamaanisha ya kwamba it is self-sacrifice. Alijitolea, hakuona. Nilikuwa naambia watoto wetu wa Sunday school ya kwamba upendo hauwezi ona the cost itakugharimu kiasi gani. Mara mingi kwa sisi watu wa sasa hivi tunaishi katika hii ulimwengu, ule rafiki yako wa dhati, your best friend, akiwa na a ceremony, be it a wedding, an engagement, na akuambia ya kwamba anahitaji umsaidie, hata kama itakugharimu shilingi ngapi, na ni rafiki yako ya ukweli, utajitolea ama huwezi jitolea? Tujibu. Kama rafiki yako ako na shughuli, kama ni harusi, sherehe fulani, na anahitaji msaada wako, utajitolea ama huwezi? Yes, inabidi utoe, give dearly, kuonyesha unampenda. Iwapo hautatoa ama utasimama na yeye wakati huo, atahisi baridi, atahisi kana kwamba kumbe hii upendo wangu ama hii upendo ambao nadhani ni rafiki yangu ni ile ya kufumbasa tu macho ya nje peke yake, lakini ndani haiko. So our love must be demonstrated. The way the Bible says in the book of Romans 5 verse 8, the Bible says God demonstrated his own love for us, that while we were still sinners, Christ died for us. So upendo kama Wakristo inatupasa tukuwe na ule upendo ambao unajidhihirisha hata kwa matendo. Si upendo tu ya kusema na kinywa, lakini matendo ijidhihirishe kama vile ya Mungu mwenyewe ilikuwa ilijidhihirisha kwa matendo yake. Pia sisi tunapaswa kudhihirisha upendo wetu sisi kwa sisi, in the house of faith, the household of faith. Ukiangalia jirani yako saa hii, ulimsalimia wakati ulifika?
Hiyo ni kuanzia hapo. Upendo inaanzia kwa jirani yako, mahali umeketi na yeye. Inabidi ujifunze. Kuna watu ambao kusalimia mtu ni inakuanga kazi kubwa kidogo, lakini jifundishe na huyo jirani yako. Salimia yeye, hata saa hii nikiongea, shake the hand of your neighbor. Ndiye ajue unampenda. Unajua maybe hujaongea naye wakati wote umekaa hapo, haujamsalimia, hujaongea na yeye, hadi anajishuku. Na tunapaswa tukae kwa upendo. Asante. Sharing the gospel of Jesus Christ, we must have love like that of Jesus Christ so that others may join us. Tunaenda kuhubiri injili huko nje, tunapeleka crusade. Lazima tuonyeshe upendo, upendo wa Yesu, ili wale watu ambao wako huko nje watamani vile ambavyo tunakaa. Umefika huko nje, umehubiri, umesalimia watu wangapi? Mwambie Yesu anakupenda. Haisi hiyo upendo wa Kristo, ili pia yeye atamani sana aingie mahali ambapo kuna hiyo upendo wa Yesu. Nataka tuifute hiyo term. Nasikianga watu wakisema watu wa huko nje wanapendana kuliko watu wa kanisa. Haifai ikuwe hivyo. Sisi we are the ambassadors of Christ. Bwana asifiwe. Na kama sisi ndio balozi wa Yesu, lazima upendo ule wa Yesu ionekane ndani yetu. Tusikuwe tu wa kujipenda wewe mwenyewe, lakini penda hata jirani yako. Neno la Mungu linasema ya kwamba iwapo utapenda, umeijumulisha the law. In the book of Romans chapter 12, chapter 13 verse 8. Biblia inasema sheria hiyo ya kusema love your neighbor as you love yourself, hizo zote, the moment you've covered them all, you cover them with love. Bwana asifiwe. Lazima tupendane kama Wakristo. Yesu ametuamrisha ya kwamba kama yeye alidhihirisha upendo wake kwetu. In that reason, God has made us his children. Mungu ametufanya watoto wake. Na iwapo Mungu ametufanya watoto wake, ametupea amri ya kwamba tupendaneni. Pendaneni. He also remind us that we are the salt of the world. Sisi ni chumvi ya dunia. Na dunia inataka kuonja, wewe unaonja aje? Neno ambalo linatoka kwa kinywa chako, inatoka na upendo ama inakwara mtu moyo wake, mtu anatoka akiwa ameumia. We are also the letters of the world. Nilikuwa nimesema ya kwamba we must be readable with qualities of Jesus Christ. Mtu akikupendua hivi akisoma huku nyuma, you are still the son of God. Mtu akisoma the front side of you, you are still the child of God. Isikuwe ni wewe ule ambao unasema utanitambua mimi ni nani, na sisi already tunakujua kwa jina. Usitoe yule mtu wako wa ndani ambao haipendezi. Lazima mtu wa ndani akuwe kama Yesu. Lazima huyo mtu wako wa ndani, kama venye tunakujua, tukujue ya kwamba ni wewe mpaka ndani ya moyo wako is the same person. Usiseme mtanijua mimi ni nani. Lazima tujue ya kwamba wewe ni mtoto wa Yesu na lazima usomeke kama vile Yesu Kristo anakuhitaji ukae. So brethren, we must demonstrate the love of God in our life to others. Tudhihirishe upendo wa Mungu. The summary of this sermon is that let us demonstrate the love of God in your house, in your family, to your children, to your spouse, everybody. Lazima wajue ya kwamba wewe ndiye the balozi wa Yesu. You are the ambassador of Christ in everything you are doing. The Bible is telling us we must demonstrate the love of God even to this world, even to the people of the world. Lazima wajue ya kwamba wewe umempenda Mungu. Iwapo umeokoka na unapenda Yesu kweli, upendo wa Kristo usipungue ndani yako. Penda tu Mungu, baki ukipenda Mungu, na vile unashuhudia ya kwamba unapenda Mungu, ubaki hata huko nje ukionyesha huo upendo. God love must be seen in our action. In all we do, we must glorify God. Kama tumesoma in the book of 1 Corinthians chapter 10 verse 31 to 33. But hapo 31, the Bible says, whatever you do, whatever you eat or drink, do all for God's glory. Chochote unachofanya, mahali ambapo unaenendea, kila ambacho unaikula lazima itukuze Mungu. Kila ambacho unatenda, matendo yako itukuze Mungu, na uifanye kwa upendo, uifanye kwa upendo. How do you relate with people in your home, in your neighborhood, in your family? Watoto wako wanakujua kama nani?
Familia yako wanakujua kama nani? Upendo iko katika nyumba yako? Jiulize hiyo swali. Au mandugu zako, your brothers and sisters, mnakaa aje katika jamii? Mnakaa aje katika boma yenu? Matendo yenu inatukuza Mungu? Jiulize. Tunafaa kufurahisha Mungu kwa kila jambo. How do you treat other people? You have an house girl or house manager or shamba boy or even that stepchild mwenye unakaa na yeye. How do you treat her or him? Unakaa na yeye aje? Tukifika tutajua ya kwamba huyu mtoto si wako. Haifai. Lazima ukae na mtu kwa upendo, kwa maana umeokoka. Hata akisimamishwa leo atashuhudia nini kukuhusu? Upendo wa Yesu ionekane katika maisha yako wapendwa. Upendo wa Yesu ionekane katika jamii yako. Yule msichana wako wa kazi mnakaa na yeye, unaongeleshanga aje? Anakula na wewe ama chakula yake inabaki jikoni? Upendo wa Yesu ionekane katika maisha yetu. How do you respond to people? Mtu akikuongelesha unajibu vipi? Kwa kiburi, kwa hasira ama kwa upendo? Wapendwa, wacha upendo wa Yesu ionekane katika maisha yetu. Na kila saa unapofanya chochote, kuwa na swali ya kujiuliza, is this action that I'm doing, does it glorify God? Hii jambo ambalo ninafanya inatukuza Mungu? Hata ukiwa umekaa peke yako na umemaliza shughuli zako, jiulize kama kila ambacho umetenda imetukuza Mungu. Kwa sababu wapendwa, hii dunia ambayo tunaishi si kwetu, na tunatarajia ya kwamba wakati Yesu atakapofunuliwa tuonekane pamoja na yeye. Isikuwe tu umeshinda kanisani from January to December, na jambo kidogo tu, some small small foxes ikushinde, ukose kufunuliwa pamoja na Yesu. Lazima tukae na upendo, kwa sababu upendo ni jambo la maana. Ukisoma Biblia, neno upendo or love imekuwa mentioned very many times. Kwa sababu gani? Biblia inasema love covers multitude of sin. Hiyo imezungumziwa mara mingi. The term love, love your neighbor as you love yourself, love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind. Imeongelelewa mara mingi. The term love is imekuwa mentioned so much in the Bible, meaning it is very important. We cannot live without love. Even in homes, in our families, if there is no love, there is no peace. If there is no love, there is no understanding. You will always see the mistakes. If there is no love, utakuwa ukiona tu makosa ya mwenzako, makosa ya mtoto wako, hautaona kitu chema ambacho huyo mtu amekufanyia. Hivyo basi wapendwa, tunafaa kuishi kwa amani na tuishi kwa upendo. Upendo udumu. Usikuwe mtu ambaye umefukuza mtu kanisani kwa sababu umekosa upendo. Mtu asiache Yesu kwa sababu yako. Penda mtu yeyote ameingia kanisani, tukue kwa fellowship ya cell groups, upendo idumu. Isifike mahali mtu ameacha Mungu kwa sababu wewe hukumuonyesha upendo wa Yesu. Na wakati mtu anaokoka, akiokoka anajua nikiingia kanisani nitakuwa watu wa huko wanapenda watu. Na akikuwa mtu wa kwanza, ukiwa mtu wa kwanza atakayekuta, atarudi kanisani ama atasema hapa ni kama nilienda the wrong direction. So kuwa very very good ambassador, kwa sababu ujui mtu ataokoka lini na utakuwa wa kwanza kukutana naye. Na kama atakuta the other side of you, it will be very unfortunate, na usikuwe wa kurudisha watu nyuma. Swali lingine ambalo unapaswa kujiuliza kila wakati ni kwamba how can I honor God with my action? Unafaa kujiuliza mara mingi, nitatukuza Mungu ama nitaheshimu Mungu aje na matendo yangu? Hii tendo ambalo ninafanya linatukuza Mungu? Iwapo Mungu atashuka saa hii, nitapenya kwenda mbinguni ama hii matendo itanifanya nibaki nyuma? So every time ask yourself, kila ambacho unafanya, kama utatukuza Mungu na hiyo kenye unafanya ama Mungu hajafurahi. Bwana asifiwe. Yes. So tukiendelea ni kwamba in the book of Romans 12:9 to 10. Mtu utajisomea, sitasoma sasa hivi. The book of Romans 9 to 10. God has called us to have real and sincere love that goes beyond pretense. Mungu ametuita Ili kwamba tukuwe na upendo ule wa ukweli ambayo inapita hypocrisy. Tusikuwe watu wa hypocrites. Biblia inasema ya kwamba let your love be without hypocrisy. Ile upendo ambao haina, I don't know the name hypocrisy in Kiswahili. Unafiki, yes, that's the right word. Unafiki. Upendo wako usikuwa ule wa unafiki yenye unaona mtu sahi, you are praising that person, you are talking good about her. The moment that person step outside, maneno yako inabadilika, unaanza kuongea vitu ambavyo si mzuri. And I always tell people, ukiwa unazungumzia mtu, huyo mtu akifika mahali hapo mahali huko, utaendelea kuzungumza vile ulikuwa unazungumza ama utabadilisha topic? Lazima wakati mtu atafika, hiyo mazungumzo iendelee, ni ya upendo. Lakini ukibadilisha topic, ujue ya kwamba hiyo mazungumzo si ya upendo. Do not be hypocrites as Christian. Love must be sincere. Msikuwe na unafiki kama Wakristo wa Yesu wenye wameitwa na Yesu. Tuache unafiki. Upendo wetu lazima ikuwe sincere. To be sincere, your love must be sincere. As I conclude, I want to cover some few things. Tunaita characteristics of God's love. Characteristics of God's love. Number one, the love of God is sovereign. God's love is not influenced or controlled by anything. Upendo wa Mungu hakuna mtu anaipangia Mungu vile atakupenda, kenye ataongeza kwa hiyo upendo ama kenye atapunguza. Upendo wa Mungu ni Mungu mwenyewe anajiamulia jinsi ambavyo atakupenda. Mungu habagui mtu, anakupenda tu vile ulivyo. Na hata wewe kama mtoto wa Mungu, tufuate nyayo za Yesu. Upendo wetu isikuwe ya kuambiwa usipende huyu sana, punguza. Hapana. Nobody should control the love that you are loving people. You must love, your love must be sincere. Number two, the love of God is infinite. God's love does not have limit or end. Haina mipaka, iko tu, haina mwisho. Hiyo ni upendo wa Mungu. Number three is that the love of God is unchanging. The love of God never changes. Haibadiliki kamwe. Kama venye Biblia inasema in the book of Hebrews that Jesus Christ is the same today, yesterday, today and forever. Exactly the same way the love of God is. It is the same every day and forever. Lastly is that the love of God is very holy. Upendo wa Mungu ni takatifu. It is very pure, very righteous. It doesn't have any hypocrisy, haina unafiki wowote. Upendo wa Mungu is very holy. Nikimalizia ni kwamba just put down these few verses. You will just go and read at your own time. The book of First John 4 verse 8 and the same book of First John 3 verse 1. First John 3 verse 1 and First John 4 verse 8. Go and read so that you can understand the love of God. God loves you the way you are, and God wants the best for you. Mungu anakupenda jinsi ulivyo na anakutakia mema siku zote. Kwa hivyo wacha Mungu awabariki sana. I have come to the end of my lesson.